Lakini jambo la pili, watu wanasema kwa nini kanisa limefungwa, asingefungiwa yeye mwenyewe muhusika? No, hajasajiliwa Gwajima. Kwani kule kwenye usajili amesajiliwa Gwajima? Limesajiliwa taasisi. Gwajima hata akifa taasisi inabaki. Hii taasisi imesajiliwa katika utala. Watu wengi hawafahamu. Sisi wa Tanzania vitu vingi hatujui, ujue. Hizi ni mkumbo tu, oya oya mara nyingi na matusi tu basi na jazba tu isiyokuwa na maana yote. Kwani pale amesajiliwa Gwajima, amesajiliwa Gwajima ndio kanisa, mnasali kwenye mwili wake. Imesajiliwa taasisi yenye miongozo, ukikiuka piga pini. Na mimi natamani kweli hawa nyumba za ibada wanaokiuka utaratibu kufuatana na miongozo yao ya usajili, piga pini tu, funga. Kwanza wanachelewa kufungia, funga. Amebeba Bible, jioni areo, jioni areo, jioni areo. Oh, haleluya. Oh, glory to God. Anatusumbua tu. Bwana amenionyesha. Uonyeshe wewe nani? Mgonga kokoto, Mungu akuonyeshe wewe. Yaani wataacha tu wakuonyeshe wewe Mungu kweli. Haya mambo ya hovyo kabisa huyu. Funga, piga pini. Huko Rwanda nimesikia Kagame amepiga pini vikanisa vingi visivyoeleweka. Acha watu walalamike, walie machozi, hujafuata utaratibu, piga pini. Kama hutaki usisajiliwe na serikali. Fanya jambo la kwako mwenyewe, lakini ukisajiliwa fuata taratibu. Hizi nchi zetu serikali, mimi nawailaumu kweli, mmeachia watu.